Miongoni mwa utamu katika mechi ya Mzizima Dabi, Yanga dhidi ya Azam, ni juu ya ubora, kiwango cha timu zote mbili kufikia sasa. Katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ambao ni wenyeji katika mechi ya leo wanaongoza ligi. Yes, Yanga wanaongoza ligi wakiwa wamecheza mechi 8, wameshinda zote. Kwa lugha nyingine wamekomba pointi 3 katika kila mechi na hivyo wana pointi 24. Hiki ni kiwango cha ufanisi, tunasema performance ya 100%, kwa sababu 24 kati ya pointi 24 ukizidisha kwa 100 ni kiwango cha ufanisi cha 100%. Sio hilo tu, Yanga wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 8, lakini mabao Yanga wamefunga 13, hawajaruhusu bao lolote. Kwa lugha nyingine, Yanga kwenye kufunga kwa wastani kutokana na kucheza mechi 8, maana yake ni dakika 720. Dakika 720 ukigawanya kwa mabao 13 unaofunga, maana yake kwa wastani Yanga inafunga bao moja, one goal kwa kila dakika 55 na sekunde 20. Yes, dakika 55 na sekunde 20 kwa wastani Yanga wanafunga bao. Ni kasi ya juu mno. Hii tunaita MPG, minutes per goals. Inatumia dakika hizo kwa ajili ya kufunga bao moja kwa wastani. Lakini Yanga haijaruhusu bao lolote. Kumbuka imecheza dakika 720, mechi 8. Hakuna timu kati ya wapinzani waliokutana nao waliofanikiwa kuweka mpira wavuni dhidi ya Yanga. Lakini kwa upande wa Azam wanaocheza na Yanga, Azam hivi sasa wameshacheza mechi 9. Yes, Azam wamecheza mechi 9. Katika mechi 9 hizi Azam wamefikisha pointi 18. Wana pointi 18 Azam katika mechi 9. Mechi 9 ilitarajiwa maximum performance wawe na pointi 27, kwa maana ya mechi 9 zidisha kwa pointi 3 3 endapo wangeshinda zote. Lakini kwa kuwa kwao na pointi 20 na pointi 18, maana yake chini ni 27 walipaswa kuwa nazo. Ukizidisha mara 100 kupata kiwango cha ufanisi utaona hapa ni around asilimia 66.666 to infinity, around asilimia 67. Huu ndio ufanisi wa Azam kuelekea katika mechi hii. Lakini tukumbuke Azam ina mwalimu mpya Rachid Taoussi, lakini pia ina wachezaji kadhaa wapya akiwemo kina Yoro Diaby. Lakini performance yake ndio hii, ni ya kupongezwa kutokana na ukweli kwamba kocha mpya na kuna wachezaji kadhaa wapya, lakini bado wangali wakifanya vizuri. Hivi sasa wanashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa performance hii. Mabao Azam mpaka sasa, mabao Azam wamefunga mabao 12, wameruhusu mabao 3. Kitendo chao cha kuruhusu mabao 3 kinaifanya Azam wakati ikielekea katika mechi hii dhidi ya Yanga kuwa miongoni mwa timu mbili zinazoshika nafasi ya pili kwa kuwa na ukuta mgumu. Yes, ni wao na Wekundu wa Msimbazi Simba walioruhusu mabao machache zaidi, 3. Vinara katika kutoruhusu mabao, vinara katika kuwa na ukuta mgumu ni Yanga kama nilivyotoka kueleza, ambayo yenyewe mechi 8 haijaruhusu bao lolote. Wanaofuatia ni Azam walioruhusu mabao 3, ambayo kwa wastani maana yake Azam minutes per goals, wapinzani wanalazimika ili kupata bao dhidi ya Azam zipite dakika 270. Yes, ndipo linapatikana bao moja dhidi ya Azam, kwa sababu dakika walizocheza tunajua ni 810, kwa sababu ni mechi 9, 9 mara 90, mechi moja dakika 90, tunapata dakika 810. 810 ukigawanya kwa mabao matatu ambayo wameruhusu, ndipo unapata wastani huu wa dakika 270 ili kufunga bao dhidi ya Azam. Kwa lugha nyingine, mechi tatu zikipita ndipo Azam anaruhusu bao moja kwa wastani. Lakini kwenye kufunga, Azam wamefunga mabao 12. Mabao 12 maana yake ni nini? Ni kwamba Azam ili kufunga bao moja wanahitaji dakika 67, dakika 67 na sekunde 30. Yes, na sekunde 30. Kwa sababu gani? Wamefunga mabao 12 katika dakika 810. Dakika 810 ukigawanya kwa 12 ndipo unapata wastani huu wa minutes per goals. Zinahitajika dakika 67 na sekunde 30 Azam kufunga bao. Ni kasi nzuri. Bahati mbaya tu kwao, licha ya kuwa ni kasi nzuri, wanakutana na Yanga ambayo kasi yake yenyewe bao moja kila baada ya dakika 55 na sekunde 20. Wana ukuta mzuri, lakini bahati mbaya ni kwamba ukuta wao mzuri unazidiwa na Yanga ambayo haijaruhusu bao. Haya ni baadhi ya mambo tunasema madogo madogo, small small details za kuleta uhondo katika mechi hii inayotegemea zaidi mbinu za walimu. Kocha Miguel Gamondi wa Yanga pamoja na Rachid Taoussi wa Azam, ambao wote kwa pamoja mara nyingi mifumo yao katika kucheza huwa ni baada ya golikipa Wanakuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji na viungo watatu wa ushambuliaji. Yaani 1 4 2 3 1. Ndio mifumo ambayo wote hupenda kuitumia. Sasa tutaona leo hii Yanga yenye kutumia mfumo huo kama wenyeji leo hii dhidi ya Azam yenye kutumia mfumo huo, mambo yatakuwa vipi? Na ikumbukwe mechi inachezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex ambao ni himaya ya Azam, ni uwanja wa Azam, lakini Yanga leo hii wanaotumia kama uwanja wao wa nyumbani kikanuni. Ndio. Lakini eneo lingine la kuvutia kuhusiana na mechi hii ni ukweli kwamba kufikia leo hii, wakati Yanga wakienda kucheza dhidi ya Azam saa chache zijazo, ni kwamba timu hizi ndizo zinazoongoza kwa kupiga mashuti ya kulenga lango katika miongoni mwa timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa. Hapa haijalishi, kuna timu zimeshacheza mechi 10, nyingine zimecheza mechi 9 kama Azam wenyewe, nyingine zimecheza mechi 8 kama Yanga. Lakini kwa ujumla wake timu zinazoongoza kupiga mashuti ya kulenga shabaha, ya kwanza ni Yanga. Yanga yenyewe mpaka sasa imeshapiga mashuti 83. Katika mashuti 83 yaliyolenga lango ni mashuti 49. Hapa kwenye kulenga lango ndipo Yanga inaifanya kuwa namba 1. Namba mbili kwa kupiga mashuti ya kulenga lango ni Azam. Azam kwa ujumla wake imepiga mashuti 84 mpaka sasa katika mechi 9 alizocheza, yaliyolenga lango ni mashuti 47. Hii ndo ya pili katika kulenga lango. Kwenye mashuti ya jumla jumla, Yanga sio ya kwanza wala Azam sio ya kwanza wala sio ya pili. Ya kwanza ni Singida Black Stars mashuti 99, ikifuatiwa na Pamba Jiji mashuti 90, ikifuatiwa na Mashujaa. Kabla ya mechi dhidi ya Simba, Mashujaa ilikuwa imepiga mashuti 88 na kuwa timu ya tatu kwa kupiga mashuti mengi. Maana yake ukiongeza na mashuti waliopiga dhidi ya Simba itakuwa imeongezeka zaidi. Lakini ya nne ndipo unaikuta Azam. Azam imepiga mashuti 84, kwa mashuti ni ya nne. Lakini kwa mashuti yaliyolenga lango ni ya pili. Baada ya Azam ya nne, ya tano kwa kupiga tu mashuti ni Yanga ambaye imepiga mashuti 83. Lakini ya kulenga lango Yanga ndo ya kwanza mashuti 49, ya pili Azam mashuti 47. Ya tatu zipo mbili ambazo ni nini? Ni Singida Black Stars piga mashuti 42 pamoja na Pamba Jiji imepiga mashuti 42 ya kulenga lango, ingawa ndio timu yenye mabao machache, imefunga mabao matatu tu Pamba Jiji, licha kwamba kwenye jitihada za kufikia wapinzani kupiga mashuti ya kulenga lango, Pamba wako juu juu juu. Lakini kubadilisha nafasi kuwa mabao sasa, kwa kupiga mashuti ya 83 Yanga imefunga mabao 13. Maana yake ni nini? Kuna kitu kinaitwa goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, goal conversion rate, goal conversion rate. Yanga tunaipata vipi hapa? Unachukua idadi ya mabao yaliyofungwa, chini weka idadi ya mashuti yaliyopigwa, maana yake jitihada zilizofanyika zidisha kwa 100 ili upate ufanisi, upate uwezo wa kubadilisha hizo nafasi kwa mabao. Tutachukua 13 waliofunga Yanga, chini teka mashuti yote waliopiga ambao ni 83, tukizidisha kwa 100 tutajikuta hapa tunapata around 16%. Uwezo wa Yanga kubadilisha nafasi inazojitengenezea mara kwa mara kupachika mabao ni 16%. Azam wamefunga mabao 12, lakini wamefunga mabao 12 baada ya kupiga mashuti 84. Kwa hiyo tutaweka 84 tukazidisha kwa 100 ili nayo tupate goal conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao. Tukizidisha kwa usahihi hapa tutajikuta tunapata around 14%. Kumbe timu hizi zinakutana leo hii, Yanga ikiwa na uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao kwa 16%, Azam 14%. Wale kina Blanco, kina Faisal Salum Feitoto kiungo ushambuliaji anapokwenda kushambulia, kina Jibril Sila, kina Idi Nado huwa wanabadilisha nafasi kwa asilimia hii. Manake hapa napo ni vita nyingine juu ya safu za ushambuliaji. Wanatumia vipi nafasi zitakazopatikana ili kuwapatia matokeo katika mechi ya leo. Kwa ujumla katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa timu inayoongoza kubadilisha nafasi kuwa mabao ni Fountain Gate ambayo yenyewe goal conversion rate yake ni 29%. Kwa kukumbushia tu, imepiga mashuti 65, 30 yamelenga lango, imefunga mabao 19, ndio maana tunapata hii kwa kukokotoa kule ambako nimetoka kuelezea. Idadi ya mabao chini weka mashuti zidisha kwa 100. Ya pili, hii ya kwanza, ya pili ni Simba mnyama. Kabla ya mechi yao dhidi ya Mashujaa, Simba kiwango cha kubadilisha nafasi kwa mabao goal conversion rate kilikuwa 22%. Halafu ya tatu Yanga. Yanga ndio hii 16% zilizotoka kuelezea. Ya nne ni Azam. Azam ambayo ni hizo 14% nilizotoka kuelezea. Kwa hiyo mbali na maeneo mengine, Hizi small small details, taarifa ndogo ndogo za kujificha ndizo ambazo zinaweza zikaamua mechi siku ya leo. Eneo la kati linatarajiwa kuwa na vita kubwa kwa kina Adolf Bitegeko, kwa kina Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas, kulingana na mwalimu atakavyopanga, mwalimu Miguel Gamondi na mwalimu Rachid Taoussi. Katikati Bitegeko, James Akaminko ni eneo ambalo linaweza kutengeneza rhythm ya timu, mwenendo wa timu katika kushambulia na kuzuia. Ni eneo muhimu sana. Atikeli tawala linaweza ikawa chanzo cha kunufaika katika mechi hii. Lakini pembeni pia kwa kina Lusajo Mwaikenda, kwa kina Pascal Msindo ama Nathaniel Chilambo, pamoja na kwa Yanga tunazungumzia Shadrack Isaka Boka endapo atakuwa amepona na kurejea, sababu aliumia katika mechi dhidi ya Singida Black Stars. Lakini tunazungumzia Kouassi Attohoula Yao, tunazungumzia Dennis Nkane, tunazungumzia Kibwana Shomari na wachezaji wote wanaotoka maeneo ya pembeni katika kuzuia wa Yanga. Lakini kwenye ushambuliaji ndivyo kama nilivyotoka kueleza juu ya ufanisi katika kuweka mipira wavuni kulingana na nafasi zinazotengenezwa na timu zote mbili, kwa sababu tumeshuhudia Azam inatengeneza nafasi nyingi, ndio maana imepiga mashuti 84. Tumeshuhudia Yanga inatengeneza nafasi nyingi, ndio maana katika mechi 8 imeshapiga mashuti 83. Je, leo hali itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, maana muda uliobaki ni mfupi. Tutashuhudia na kupata majibu ya maswali yote haya. Je, Azam watakuwa timu ya kwanza kucheka na nyavu za Yanga? Je, itakuwa timu ya kwanza kupata pointi dhidi ya Yanga, ama kwa sare ama kushinda ili kuvuna pointi zote tatu na kumstopisha mwalimu Miguel Gamondi na timu yake ya Yanga ambayo imekuwa na mwenendo wa ufanisi wa 100% kufikia leo? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like, una comment. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.